Alafu tunda la tatu linafanana na furaha, ni tunda la amani au amani. Sehemu ya tunda la tatu ya Roho Mtakatifu ni amani. Amani inayozungumziwa hapa ni ile hali ya utulivu wa moyo katikati ya dhoruba, hali ya utulivu wa moyo, amani, shwari. Yaani unakuwa na ushwari. Watu wakija wanakuhurumia, lakini wewe ndani yako kuna ushwari, kuna amani. Na hii amani Yesu mwenyewe huwa anaigawa. Soma katika Yohana 14:27. Yohana 14:27 inasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Amani, hali ya utulivu, hali ya kutokubabaika, shwari. Hii unaipata kutokana na zao la Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndio anazalisha, anakupa hayo mavuno. Nguvu zinapokuwepo ndani yako unakuwa na utulivu. Wenzako wanahaha, lakini wewe umetulia. Sasa usipokuwa nayo hii, watu wao wanababaika, wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, changanyikiwa kabisa, anaenda kutafuta mzizi, ifariji kwamba Mungu anasaidia na wale ambao wanajisaidia. Wanaenda kujisaidia kwa mganga wa kienyeji, anaongezewa pepo, anaongezewa mateso, anauza baraka yake kwa shetani, alafu inaisha. Oh, ni vizuri uwe na amani ya Kristo ndani yako. Lazima uwe na ile hali kama Mkristo. Hapo ndio watamuona Mungu. Ndio maana kwambia tunda la Roho Mtakatifu linaiona sura ya Mungu katika maisha ya mtu. Mtu asiye na amani hii ya Kristo anapopita kwenye misukosuko na haoni pa kutokea, anahangaika, anapata shida, imani yake inatindika, moyo wake unafifia. Lakini watu waliokuwa na amani hii ndio hawa kama wakina Ayubu. Hebu sikiliza, Ayubu anasema yuko kwenye mateso, yuko kwenye magonjwa, watu wanamhurumia. Yaani watu wengi hawana hii amani. Mtu mwingine unaweza kukuta tu anapita amelazwa hospitali, watu hawajampa pole, anaamua hata kukimbia kanisa. Hana hii amani, hana huu utulivu. Mtu mwenye utulivu, waje wanisalimie wasinisalimie, mimi kama Ayubu alivyosema, anasema lakini mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Huyo ndio mtu mwenye amani ya Kristo. Mtu mwenye amani ya Kristo anasema maneno hayo.